That I saw in this TVET. Wale vijana ambao wanatengeneza pesa, wanaweka pesa kwa mfuko, pesa ya madola, kwa sababu ya kutumia internet, waweze kupanga mambo yao ya ajira, waweze kufanya kazi ile ya digital jobs. Na tuko na vijana 120,000 Kenya ambao tayari wanafanya kazi katika digital jobs ama katika mambo ya mtandao, kufanya kazi na kuweka pesa zao kwa mfuko. Mimi nawauliza vijana wale wengine wasipotoshwe na wanasiasa wa kuwalipa pesa kidogo ati waweke mapicha ya viongozi ati kwenye makaburi. Mimi nataka niwaambie hawa vijana, leo mtaweka viongozi kwa makaburi, kesho mtaweka wazazi wenu kwa makaburi, kesho kutwa mtaweka wenzenu, marafiki zenu ama ndugu zenu kwa makaburi. Siku hiyo ingine nyinyi mtaanza mambo ya mauaji. I want to ask you, those who are encouraging young people to continue this trend where they are putting people in coffins, let us be careful so that we don't build a generation that is going to self-destruct. We must tell our young people that good morals, good character pays. Instead of using the internet to have pictures, images of people in coffins, use the internet to monetize and create jobs for yourself, earn money and make your lives better. Having coffins will not help you in any way and it will do nothing to nobody. Tunaelewana ama tuelewani? Tuko pamoja? Mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Wacha niseme tuko hapa na wewe gavana, sema tu chamgei.